17. Samuel chapter 17 in the book of First Samuel, First Samuel chapter 17, and from verse 32 to 49. Hallelujah.
Amen.
I want to talk about don't lose heart, you are winner. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our viewers, I'm Pastor Justus Muindi from Christian Outreach Ministry Worldwide here in Kitengela, and you are most welcome wherever you are. I want to share the word of God with you in the book of First Samuel chapter 17 verse 32, and we will read down up to 49. Topic is about don't lose heart, you are winner. Hallelujah.
Amen.
You are winner. Let us read together verse 32. We will go verse by verse, exegesis, verse by verse. Verse 32.
Inasema hivi. Daudi akamwambia Sauli,
David said to Saul,
"Isizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
"Let no one lose heart on account of Philistines.
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti."
Your servant will go and fight him.
Sauli kumwendea Mfilisti huyu mpigane naye.
Continue.
Maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. 34.
You can just stop there first. Father, thank you for your word. As I share this word, use me as a vessel. In Jesus' name I pray. Don't lose heart. You are winner. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usikufe moyo, wewe ni mshindi. This is story of David when he was fighting with Goliath. David was a young man. He was the last born in the house of Jesse. Bwana asifiwe sana. In the house of Jesse. You see? David was a son of Jesse. He was the last born of that house. David, according to the word of God, David was looking his father's sheep. David was brother to Saul. Hallelujah.
Amen.
Now, in verse 20, Bible says, early in the morning, David left the flocks with his sheep, loaded up, and sent out as Jesse had directed. He reached to the camp as the army was going out to the battle position, shouting in the war and crying. Now, David, he was sent by his father to take some food to his brother and his army in the camp of army. Now David was alikuwa shujaa. Hallelujah. David, he was alikuwa shujaa wa imani. Now he went out and he took his food, he left his flock, and he go out to the camp as the army was going out for battle position. Now remember, this army of Goliath was fighting with these people. Now, the Saul and his army, they are fighting with Philistines. Is Israel and Philistine were drawing, I don't know where echo comes from. Were drawing, Bwana asifiwe sana. Were fighting. Now, Bible says, verse 32, where we have read, Said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight them." Now this is David. David Eliabu is the oldest brother. He had speak with the men, he burned with anger when he saw David shouting, because David was so very young. Na wakati aliona David akiwa na huo ujasiri akiongea, and because unajua mtu ametoka kulisha ng'ombe huko ushago, ni mtu hana kitu, ni mtu ananuka mambusi, ni kijana mdogo, lakini ako na ushujaa, anasema, "I can fight with this giant Goliath." David, when you see, tukirudi nyuma kidogo, ukiangalia story ya David, rudi nyuma kidogo hapo 28. When Eliab, David's old brother, heard him speaking with men, he burned with anger in him and asked, "Why have you come down here? Kwa nini umekuja hapa? And with whom did you leave those few sheep in the desert? I know how concerned you are and how wicked your heart is. You came down only to watch a battle." David sasa anaongeleshwa. Umekuja kutazama vita. "Now, what have I done?" Said to David. "Can I even speak?" When he then turned away to someone else and brought up the same matter, and men answered him as before. What David said was overwhelmed, overheaded, sorry, overheaded and reported. So Saul and Saul sent for him. David said to Saul, "Let no one lose heart account of his Philistine. Your servant will go and fight." Saul replied to David, "You are not able to go out against this Philistine and fighting him. You are only a boy, and he had been a fighting man from you." But David said, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion bear," hebu soma 34 in Kiswahili.
Inasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo
This is David communicating to Saul now.
za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo
Akamkamata akilisha ng'ombe.
wale lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake,
Unasikia David anashika simba, anampokonya kondoo kinywani mwake.
na akinirukia humshika ndevu zake,
Anamshika, hii ni shujaa, anamshika ndevu zake.
nikampiga, nikamfua,
Sikia, shujaa ya imani.
nikamua.
Nikamshika, nikampiga, nikamuua.
Mtumishi wake alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa
Sikia wenye anaambia Saul, huyu Mfilisti Goliath asiyotahiriwa,
asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
atakuwa kama mmoja wao,
kwa sababu imewatukana majeshi,
atamrarua kwa sababu amefanya nini?
amewatukana
Amewatukana majeshi ya Mungu.
majeshi ya Mungu aliye hai.
Sikia, David hakutaka kudharauliwa, hakutaka Mungu wake akidharauliwa na mtu.
Yes.
Point number one, God will remove spirit of fear. When David was saying this word to Saul, verse 2, he said, "Don't lose heart."
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Don't lose heart. You are going to win. David anasema ya kwamba yeye huyu Mfilisti, kama nilikuwa nashika Moja, ninamshika na ninampokonya. Sasa hata huyu Mfilisti mnaomuona hapa anatukana majeshi, nitamchapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Atamchapa. Si anasema hivyo? Huyu kijana ametoka kulisha wanajeshi, wako hapo, wako na mabunduki, wako na kila kitu, wamejifunga, lakini wanashindwa. Huyu hata hana kitu, hajavaa hata kitu ya kujizuia. Huyu kijana ako na ujasiri wa aina hii ni mgani? Auwe Goliath. Ehe. Na akasema,
37 inasema Daudi akasema, Bwana, Bwana,
Daudi akasema, Bwana, Bwana
Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
aliyeniokoa na makucha ya simba
na makucha ya dubu,
na makucha ya dubu.
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Daudi alikuwa anapigana na jina la Bwana Yesu Kristo, akajua ya kwamba ataokolewa na mikono ya huyu Mfilisti. Mimi nyinyi mumeshika mabunduki, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana.
Yes. Amen.
God is going to rescue you in that situation you are passing. God is going to rescue you in Jesus' name.
Amen.
Hiyo hali unapitia, Bwana ataenda kukutoa. Haleluya.
Amen.
Hamujasikia hiyo point vizuri. Mungu anaenda kukuondolea hicho kikombe unapitia.
Amen.
Hicho unaona ni kigumu. Hao wachawi wanajaribu kukuroka, unaishiwa na vitu zako, unaishiwa hata na biashara, unaishiwa na kila kitu. Bible says hawa Wafilisti, ako kamfilisti kanajaribu kukufinya, kana kuweka kwa kona, hauwezi amuka uombe, hauwezi fanya kitu chochote, kataenda kumalizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Daudi akasema,
Sauli akamwambia 37 inasema Daudi akasema, Bwana
hebu rudia 37. Ehe. Ya Daudi anasema na ujasiri. Daudi akasema, Bwana
aliyeniokoa na makucha ya simba
aliyoniokoa na makucha ya simba
na makucha ya dubu,
na makucha ya dubu
ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
ataniokoa, ataniokoa.
Amen.
Bwana ataenda kuwaokoa kwa mikono ya Wafilisti katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
I hope somebody is getting revelation.
Amen.
Bwana ataenda kuwaokoa kwa makucha ya watu ambaye wamekaa kama kwamba wanataka kukurudisha nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Bwana ataenda kuwaokoa na makucha yao mabilisi, utaenda kuondolewa.
Yes. Yes.
God is going to rescue you. He will never fail.
Yes.
Hatalala, hatalala usingizi.
Yes.
He is going to take you over.
Yes. In Jesus. In Jesus.
Hao mabilisi ambao walikuwa wamekushika, ambao walikuwa wamekukamata mateka, ninatangaza ukaachiliwe, ninatangaza kuachiliwa kwako in the name of Jesus.
In Yes. Yes. Amen.
Wewe utaokolewa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hawa Wafilisti lazima, lazima wakuachilie in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, lazima wakuachilie.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Yes.
Bwana akaokoa, ataokoa na Yesu. Ehe.
Sauli akamwambia Daudi,
Sauli akamwambia Daudi, Saul said to David, "Go and the Lord will be with you."
enenda na Bwana, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Hallelujah.
Ndipo Sauli
Hapo tu. Go and the Lord is going with you, is going to be with you.
Amen.
Madharau. Kuna watu wana madharau sana.
Mm.
Wajamaa wakamdharau Daudi sana, wakasema haka kijana ni nini kataweza? Hata katika hii ulimwengu wa kiroho, najua kuna watu wanakudharau sana, wanasema sasa haka kanatuambia nini? Sasa haka kanisa wanaenda hapa ni nini wanawaambia? Sasa hiyo ni roho ya madharau, wanakudharau mpaka wanatudharau. La jina robo shaka walijaribu kudharau David, lakini hawakuweza. David akasema ya kwamba, akaambia Saul, he said, "Go and the Lord is going to be with you."
Mm. Amen.
You. Now David, he was preparing kwenda katika vita. Endelea.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi ya vita.
Verse 38.
8.
Continue. Ndipo Sauli
Akamvika Daudi mavazi ya vita.
akamvalisha Daudi mavazi ya kwenda vitani,
Mavazi ya vita. Akamtia chepeo cha shamba kichwani.
akamtia chepeo. Sikia,
Akamvia dirii.
anamprepare kama mtu sasa. Akamtia dirii.
Naye Daudi akajifunga upanga
Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda,
juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
kwa maana, kwa lugha ingine, kwa maana Daudi hakuwa amekuwa used kuvaa namna hii akienda vitani, hakuwa amekuwa used kuvaa hizo vitu mzito mzito. Akajaribu kwenda ikashindikana, akasema hii kisu ni mzito, hii bunduki nasikia ikiwa mzito, hii kofia nasikia inanisumbua mimi, kwa maana walinidharau na mimi ni mtu wa kulisha tu ng'ombe, nataka wajue Mungu wangu yu hai, kwa maana mimi nimetoka pale, nimetoka kuangalia ng'ombe, nataka wajue kuna Mungu aliye mbinguni.
Daudi akajipia. Yes. Yes. Amen.
David kitu ile alikuwa anataka kuonyesha, alikuwa anataka watu wajue Mungu yuko hai.
Amen. Ndio. Mungu yupo.
Alikuwa anataka watu waelewe kuna Mungu yuko mbinguni.
Amen.
Alikuwa anataka majeshi yao wajue there is God in heaven.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakuwa anataka vitu mingi ijulikane, lakini alikuwa anataka watu wajue kuna Mungu ambaye anaweza kufanya kazi.
Anaishi.
Hata watu kama wakikudharau, alikuwa anataka ajue ya kwamba there is God who can use you.
Amen. Amen.
And there is God who can use you to change them.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani Daudi alikuwa shujaa, shujaa wa imani, akakataa hizo vitu. Biblia inasemaje?
Inasema Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi,
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hizi,
maana sikuvijaribu.
kwa maana mimi sijawahi jaribu kuvaa vitu kama hizi, nasikia zinanisumbua.
Sikuvijaribu.
Nimezoea tu kuchukua kafimbo na kuenda tu kulisha mambuzi na kurusharusha tumawe tu. Mimi sijai jaribu vitu kama hizi. Haleluya!
Amen.
God will give you power. Haleluya!
Basi Daudi akazifua,
Basi Daudi akazitoa, akatoa zile kofia, akatoa zile vitu tumeambiwa, akasiweka chini, kwa maana yeye ni shujaa wa imani.
akaichukua fimbo. Yes. Amen.
Akaambia wanajeshi, nyinyi mnaweza kaa hivyo, lakini mtazame, ninaye Mungu ambaye anaishi, munitazame vizuri.
Yes.
Munaweza kaa hivi, hamkuji kanisa, hamunatuangalia tu, lakini nataka mfungue macho mtutazame vizuri vizuri.
Kuna Mungu.
Soon and very soon God is going to do and great things.
Amen.
Daudi akawaambia, akatoa hizo vitu na akachukua.
Akachukua fimbo.
Unaona mtu wa kulisha ng'ombe akachukua tu kafimbo,
Akachukua fimbo yake mkononi,
ile kafimbo yake akachukua mkononi,
akajichagulia mawe.
akajichagulia. Unaona mtu wa kulisha ng'ombe amezoea kukonga konga tundege. Sasa wanajeshi wako hapo, wako na mabunduki, wanashindwa.
Kama mtu anafanya nini?
Huyu mtu aka mtu kanafanya nini? Aka David aka mtu sasa, huyu Mfilisti ndio huyu. Daudi akachukua kafimbo akashika na mkono,
Akajichagulia mawe laini matano.
Akajichukulia mawe mangapi?
Matano katika kijito cha maji.
Matano. Katika kijito cha
Maji. Akayatia katika mfuko wa kichungaji.
ni ile mawe inakuanga kwa maji hapo kando. Akachukua tano akaitia katika, akaweka.
Akayatia katika mfuko wa kichungaji
Unaona ule mfuko wachungaji wanabebanga wakienda kulisha ng'ombe, akatia hapo kwa hiyo mfuko
aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake,
aliyokuwa nao, maana ulikuwa mkoba wake wa kazi.
na kombeo lake alikuwa nalo mkononi.
Na kombeo ni ile kikuya, Kombeo yake ama si kikoya, ni ile kitu, kuna kitu tulikuwa tunafanya hivi, si mnaielewa?
Inainuka hivyo ndio hiyo.
Tunafanya hivi na tunaachilia mawe. Alikuwa nayo kwa mkono wake. Nataka tuende vizuri.
Akamkaribia yule Mfilisti.
Akamkaribia ule Goliath Mfilisti.
Yes, ule Mfilisti naye akamsongelea Daudi
Ule Mfilisti naye akasogelea huyu kijana
na kumkabiria pia.
na kumkaribia vizuri.
Na mtu yule
Na mtu yule
aliyemchukulia ngao
aliyemchukulia ngao
yake akamtangulia.
yake akamtangulia.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, hakumuona Daudi.
Hata Mfilisti Goliath alipotazama vizuri huku na huku, hakumuona Daudi, akamudharau ile dharau.
Huku na huku hakumuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu.
Kuna watu wamejaa dharau, akamudharau.
Kwa kuwa ni kijana tu.
Yaani akaangalia tu akaona huyu ni Jeremia, hawezi toa pepo, akamudharau, akamudharau.
Kwa kuwa ni kijana tu.
Naye kumbe ni nagoja, naye kumbe ni chief commander. Yaani chief commander, yeye ni commander of armed forces.
Amen.
Naye ni kijana tu amekuja hivi, hana masomo ama hana nini, amekuja tu hivi.
Machi.
Yaani Ria Makanga akamudharau, akaangalia akamudharau. Naye Daudi ako pale, yaani anajua kuna kitu iko ndani yangu, mimi sina wasiwasi.
Kaona ni kijana tu.
I like the way Ng'ang'a anasemanga, chief commander of army of forces. Hata nasi tuko hapo sasa.
Amen.
Akamudharau naye Daudi, kumbe huyu Daudi ako na kitu iko ndani yake.
Kwa kuwa ni kijana tu
Kwa kuwa ni kijana akamudharau.
mwekundu.
Najua kuna wachawi wanaanza kukuangalia wakudharau.
Ni kweli.
Kuna watu wanakuangalia wanakudharau kwa kuwa wewe wokovu wako bado hujasimama imara,
Hujastahili.
na wewe hutaki kusimama imara.
Kwa ni kijana tu mwekundu tu.
Akaona huyu kijana mwekundu tu,
Mwekundu. Tena hana sura nzuri.
ni kama David alikuwa mzungu ama mwekundu ni mzungu, si black, ndio mwekundu, white si ni mzungu.
Yani brown.
Mwekundu alikuwa mwekundu na hakuwa na sura, ama alikuwa na sura nzuri kweli?
Yes. Brown. Zuri.
Wewe umesomaje?
Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri.
Tena ana sura nzuri, ni kijana mwekundu.
Yes, ana sura nzuri. Tena ana sura nzuri.
Tena Goliath akaangalia akaona na ana sura nzuri.
Ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi,
Mfilisti akamwambia Daudi,
je, mimi ni mkubwa hata umenijia kwa fimbo?
je, sikia venye Goliath anamwambia Daudi, je, mimi ni umbwa ama mimi ni nini?
Alimuuliza. Ni mbwa. Mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?
Mimi ni umbwa, ni ngite, mimi ni umbwa hata unikujie kwa fimbo.
Umbukie na kiboko na fimbo.
Sikia madharau, anadharau David Goliath.
Question. Mfilisti akamlaani Daudi
Sikia, hata akamlaani kwa miguu yake.
kwa miguu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu,
Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu.
nyama yako nitawapa ndege wa angani.
Sikia, anamwambia atamrarua nyama yake aipe ndege wa angani.
Wa angani na wanyama wa mwituni.
Sikia Goliath venye wanaongeaga.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, yes,
Ngoja, ngoja Jeremia. Sikia venye Goliath wanaongeaga, wachawi venye wanaongeanga huko nje.
nyama yako nitawapa
Ati karibia hapa karibu, nyama yako. Huyo ni shetani sasa anaongeanga hivi. Karibia hapa karibu, nyama yako nitairarua na inipe hiyo nyama ndege wa angani na wa mwituni.
ndege wa angani na wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
I like that. Wewe unanijia mimi kwa upanga
na upanga na ufumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana.
na ufumo na mkuki. Haleluya!
Jesus.
Pigia Bwana makofi.
Wow.
Wewe wanakukujia kwa upanga na unanikujia nini? Ati Daudi akamwambiaje?
Unanikujia kwa fumo?
Wewe unanikujia, hapana. Daudi akaambia Goliath nini?
Unanikujia. Alimwambia hivi, Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Wewe unanikujia? Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
wewe unanijia mimi na upanga na
na fumo Na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana.
fumo Na mkuki, Sasa angalia Goliath venye amejifunga, amebeba panga, amebeba fumo, amebeba mkuki, anakujia kamtu kamebeba tu fimbo, lakini kanamwambiaje?
Fumo, mkuki, fimbo. Na jina la nakujia wewe kwa jina la Bwana.
Now, and but me, I came to you with the name of the Lord Almighty.
Name of Jesus.
Mimi nakukujia point hapa, kuna point.
Majeshi.
God will save you. Inamaanisha ukienda kwa jina la Bwana Yesu Kristo atakukomboa, atakukomboa.
Kuna ushindi. Amen. Amen.
Daudi akasema, wewe unanikujia kwa mikuki na upanga na fumo, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa jina la Bwana wa majeshi.
Huyu ni shujaa anaitwa Daudi, alivalishwa manguo ya kijeshi akakataa, akasema sitaki vitu zenu, kwa maana sijasoma kurusha bunduki.
Yeah.
Mimi nimekuja kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Wa majeshi.
Ukiwaendea wachawi na jina la Bwana wetu Yesu Kristo wataondoka.
Amen.
Ukiendea hiyo shida uko nayo na jina la Bwana wetu Yesu Kristo itaisha.
Amen.
Ukiendea maadui zako na jina la Bwana wetu Yesu Kristo wataondoka.
Amen.
Hey, wataondoka. Continue.
Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi,
Mungu wa majeshi wa Israeli, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana, siku hii ya leo, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupinga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi
Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli. Huyu defy this day. Sikia, sikia. Sikia, sikia venye Daudi anaambia Goliath na kakona kiboko tu na ile nini na komeo, kakona komeo na kiboko, na anamwambia nitakuchapa na kwanza, pole ngoja nyamaza, nitakuchapa na nikikuchapa na nikukate kichwa yako na nikuchape hata wewe, nikupe nyama yako ndege wa angani na wanyama wa nchi.
mizonga ya majeshi ya Wafilisti. Majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima na wanyama wa nchi,
The same one Goliath taught nani? David.
David,
Amerudia tena naye David anasema hata mimi nitakuchapa na nyama yako niipe ndege wa wapi? Wa angani na nyama wa msituni wa nchi.
wa angani na wanyama wa nchi,
Songa.
misonga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima
Ili kwamba dunia nzima, haleluya.
wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Unasikia David anapigana kwa jina la Yesu Kristo na akaambia Goliath, nitakuchapa na nikukate kichwa na nipee nyama yako ndege wa angani na nyama yako pia nipee wanyama wa mwituni, ili dunia yote ijue nini?
Na wanyama wa nchi,
Kuna Mungu wetu aishiaye milele.
Mungu katika Israeli.
Wacha nikuambie, kuna kitu itatendeka maishani mwako, watu wajue Mungu wako anaishi milele na milele, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata sijui huu mwaka kama utaisha ama wa mwaka mwingine, kuna kitu kikubwa Mungu atatenda maishani mwako cha kuonyesha maadui zako, cha kuonyesha wale watu ambao wanakudharau ya kwamba kuna Mungu yuko hai.
Yeah.
Kuna kitu itafanyika mpaka waseme hakika Mungu wa Baba Shoni yuko hai.
Amen. Amen. 47.
Haleluya! Ngoja, hakika Mungu wa Yeremia yuko hai.
Amen.
Haleluya! Kuna kitu Mungu anatufanyia hapa. David alifanya hivyo, naenda kumalizia, ndio watu wajue Mungu wa Daudi yuko hai.
47 inasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye
Unasikia David anasema nini? Hizi vita sio zetu.
ni vya Bwana, ni vya Bwana.
Hizi vita achia Mungu, hautawezana nazo.
Hizi vita sio vyako, vita vyote achia Mungu. Don't lose heart and you will be a winner. You will become a winner. Hallelujah.
Amen.
When you stay in the Lord, you will become a winner. Mwimbaji mwingine akaimba, I am a winner, I am a winner, I am a winner in the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ukikaa kwa Mungu, vita sio vyako.
Ni vya Bwana.
Vita ni za nani?
Bwana.
David akaambia Goliathi hivi.
Vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi,
Ule Mfilisti Goliath ameanza kumkaribia Daudi.
akamkaribia sasa. Ndipo Daudi naye akampiga
Ndipo naye Daudi akafanya nini?
akampiga mbio,
Akampiga mbio.
akamlikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Sikia, shujaa akakimbia mbio ili akutane na ule Mfilisti. Huyu Mfilisti ameshinda majeshi wote wa Israeli. Sasa David is there. Akakimbia mbio ili akutane na ule Mfilisti.
Tena yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe
Akatia mkono wake mfukoni. Remember yale mawe, Daudi akachukua jiwe hapo moja tu,
moja, akalitupa kwa kompeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji.
akaiweka kwa kombeo yake na akaanza kujiandaa. Akaanza kufanya nini?
Kujiandaa.
Kujiandaa. Akatupa,
Akampiga Mfilisti katika kipaji,
Akampika ule Mfilisti katika nini?
katika kipaji cha uso,
Kipaji. Kipaji hapa, kipaji cha uso.
cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifundifundi.
Akaanguka. Ule Mfilisti amemalizwa na kale kamtu alikuwa anadharau. Kale kamtu kanadharauliwa ndio katakuja kukuwa mshindi.
Yes.
Kama kuna watu wanakudharau na kuambia utakuja kushinda katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Daudi akaweka ile komeo na akarusha ile mawe na akakonga ule Mfilisti na akaanguka kifundifundi. Point ya mwisho, God will restore back whatever you lost in the name of Jesus Christ.
Amen.
47 inamaanisha Mungu ataenda kukurejeshea kile ulikuwa umeibiwa. Just take your position.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
David, he reached into his bag and taking out a stone, and he slugged it and struck the Philistine on head, and stone sank in his forehead, and he fell to face in the ground.
Yes. Amen.
It is you to take your position. Inamaanisha kuna watu walikuwa wametoka katika position. And people of God, it is time to take our position. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is time to take our position. If you take your position, God is going to restore you back.
Amen.
Hallelujah. God is going to restore your property, your financial, your work. God is going to restore it back if you take your position. Let us raise up on our feet and tell Jesus to restore you back in the mighty name of Jesus Christ.
Baba ni asante sababu ya neno kibali chako.
Taka waambie Bwana na kurengeshe na kurengeshe.
Shukuru Bwana kwa sababu
Bwana, kile chochote Wafilisti walikuwa wamechukua, ambia Bwana akurengeshe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna urengesho, kuna urengesho in the mighty name of Jesus. Hebu tamuka hiyo kitu. Hiyo kuchoka sio ya Mungu. Hiyo kusikia umechoka ni kama you are stressed, yani ujielewi. Bwana na akuondolee na akupee ushindi. David alikuwa shujaa.
Alikuwa shujaa wa imani, alikuwa shujaa wa imani. In the mighty name of Jesus. Bwana akakusaidie. Wale Wafilisti walikuwa wanakutafuta, Bwana akawamalize katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Daudi alisimama na ujasiri, akalinda imani yake na hakupigana. Alisema, "Nitapigana kwa jina la Bwana Yesu Kristo." Wacha vita vyetu tukapigane kwa jina la Yesu Kristo, na tutaweza kushinda, na tutaweza kushinda. Usijipiganie kwa mwili wako, usijiinulie maneno wewe mwenyewe, achia Bwana Yesu, yeye atakupigania. He will restore you, he will restore you back in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Vita hizi sio vyako. Daudi akasema, "Vita sio vyangu, vita ni za Bwana," katika jina la Yesu. Bwana akupiganie, Bwana akupiganie, Bwana akupiganie, Bwana akusaidie, Bwana akupiganie. God will save you, God will save you, God will give you power in the name of Jesus. We thank you, Lord. We honor you, Lord. Now we are going to take position. We want to take our position. The battle line now. You have to take your position in Jesus' name. And when you take your position, give God the first chance in your life now to take over from there. It is not you, but it is God who is living inside you. Give him that space in your life and he will fight for you. He will fight for you. That battle he will fight for you. Remember, David alikuwa tu mtu wa kudharauliwa, watu wakamdharau, akaona amechukua kafimbo, amechukua komeo, yeye watu wakamdharau, lakini alipursue, he pursue, he pursue, na akaweza kushinda vita. Don't lose heart, you will be a winner in the name of Jesus. Ninatangaza roho ya ushindi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Mwende mukashinde, mwende mukashinde hiyo vita, mukaishinde katika jina la Yesu. Chochote umepitia, you will be a winner in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Kuna watu wanaweza kukukasirikia kama David alikasirikiwa sana na huyu jamaa ndugu yake akamkasirikia sana, lakini wacha nikuambie, hata watu wengi wakikukasirikia, brother and sister, I'm telling you, don't lose heart. David hakukufa moyo, alisimama akasema, "Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe mnaweza nikujia kwa hiyo njia ingine, na mimi nakukujia kwa jina la Yesu Kristo." Na David akaweza kumumaliza ule Mfilisti. Huo Mfilisti utamumaliza tu by the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Maybe you are passing in that situation and you say, "Pastor, pray with me. Pray with me, Pastor. I need your prayer. I need your prayer." We are closing our eyes. You can lift up your hand in Jesus' name. Na nitaomba na wewe, na ninajua Bwana yuko na atakushindania hizo vita katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni asante kwa ajili, ninajua vita sio vyetu, vita hizi ni vyako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanapigwa vita, Bwana, ukamalishe maadui katika jina la Yesu Kristo, ukawanyamazishe kimya katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ni asante kwa kuwa kuanzia sasa, Bwana, ni wewe tutakupa nafasi ya kwanza, utupiganie vita. Bwana, tushindanie katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Thank you. May God bless you and may God be with you wherever you are. Shalom, shalom.